أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بفضل الله، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين، ورضي الله تعالى عن صحابة البررة المتقين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وفقها في الدين والحقنا بالصالحين. افتح علينا بالحق فأنت خير الفاتحين. اجعلنا هداة مهتدين غير ضالين ولا مضلين، سلما لأوليائك وعدوا لأعدائك. نحب بحبك من أحبك ونعادي بعداوتك من خالفك. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ndugu zangu wapendwa watazamaji, popote pale mnaponitizama ulimwenguni, katika kikao chetu cha leo tutazungumzia suali ambalo kwamba imekuwa tukiulizwa sana mara nyingi na ikhwa wingi kuhusiana na manhaji yetu. Yani ni ipi manhaji yetu, ni yapi mambo ambayo kwamba tunayalingania na ni yapi malengo yetu, yani tunakusudia kufikisha message gani? Taban wako baadhi ya ikhwa wingi katika mukhlisun, katika ahlul ilmi, katika talabatul ilmi hapa ndani na nje, ambao kwamba wanapenda kujua masala haya kuhusiana na sisi. Lakini hapo hapo kuna yani watu ambao kwamba mathalan wanotutukana, wanotukejeli na kadha. Hawa nadhani hatutokuwa na muda sana wa kuwajadili, wala hatuna muda mchafu wa kuwajadili watu wa sampuli hivyo, kwa sababu ni watu ambao kwamba yani hawajui, ni masafihi. Na mwenyewe Imam Shafi tuambia katika abiati zake, idha nataqa as-safihu fala tujibhu fa khairun min ijabatihi as-sukutu fa in kallamtahu farajta anhu wa in khallaitahu kamadan yamut. Imam Shafi wasema idha nataqa as-safihu, pindi mpumbavu anapotemka, anapozungumza maneno ya hovyo kukuhusu wewe, fala tujibhu, usimjibu. Fa khairun min ijabatihi as-sukut, yani kunyamaza ni bora zaidi kuliko kumjibu. Kwa sababu gani? Yosema fa in kallamtahu, ukimsemesha, farajta anhu, utakuwa umemfariji, umemfurahisha katika nafsi yake. Wa in khallaitahu, ukimwacha, kama ndani ya mtu takufa na kihoro. Sababu mara nyingi mpumbavu anapokukejeli, anapokutukana, furaha yake katika nafsi yake ni wewe pia umjibishe vile matusi na kejeli na nini, hiyo ndio furaha yake. Lakini anapotemka maneno ya hovyo kukuhusu kisha ukanyamaza, hilo huwa lamuumiza sana. Idhan kuweka kikao hiki hata yani tumeweka huu mukaddima, hata wasije wakadhani baadhi ya ikhwa labda ni majibu labda ya baadhi ya wapumbavu wanaotushambulia ama nini. La, sisi hatupo huko wala hatutaki kufungua hayo mafaili. Wacha mafaili yalale, yabaki hivyo hivyo. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam yasema, alfitnatu naimatun la'ana Allahu man ayqadhaha, fitna imelala, Mwenyezi Mungu amlani mwenye kuiamsha fitna. Kuna makala ama waraka ambao kwamba aliwaandika kiongozi wetu Maulana al-Imam Hujjatul Islami wal Muslimin al-Mujaddid al-Muhaddith Sayyidi Hassan bin Ali As-Saggaf hafidhahu Allah ta'ala wa matta'ana bihi wa bihayatihi fi ad-darain amin. Huo waraka aliandika kichwa ambacho kwamba tunachokikusudia, message ambayo kwamba tunaikusudia kuifikisha, malengo yetu na vile vitu ambavyo kwamba tunavilingania na manhaji yetu kiujumla ni ipi. Alieleza katika waraka wake ambao kwamba ameutoa siku nyingi kidogo. Kwa hivyo mimi katika kikao chetu cha leo Mimi nitaanza kuusherehesha huu waraka wa malengo yetu na makusudio yetu na manhaji yetu, ili suala hili tusije tukalijibu tena na tena, yani liwe ni jawabu tosha kabisa kwa kila mwenye akili, kwa kila mwenye kutaka kutufahamu sisi. Nadhani tutakapofasiri na kusherehesha waraka huu hatakuwa na suali tena, labda awe ni mtu ambaye kwamba kidogo fuse yake imepiga shoti, ndio ambaye kwamba atakayekuwa na complain zingine. Maulana yosema katika mukaddima au katika kichwa cha habari hiki, aqidatu tanzihi wal fikru al-islami alladhi nad'u ilayhi, aqida ya kumpokesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na fikra ya Uislamu ambayo kwamba tunayoilingania. Yani huu ni waraka wa kusherehesha aqida ambayo kwamba tunailingania. Kuna aqidatu tajsim, kuna aqidatu tashbihi. Aqida ambayo kwamba wanaitakidi mujassima hawa mawahabi ni aqidatu tashbihi, yani aqida ambayo kwamba ya kumfananisha Mwenyezi Mungu na viumbe wake, aqida ya kumfananisha Mwenyezi Mungu na makhluqat. Ni aqida ambayo kwamba ya Kiyahudi, hiyo si aqida ya Uislamu. Idhan aqida ambayo kwamba sisi tunaolingania ni aqidatu tanzih. Sasa hapa ndio anza kusherehesha. Yaqul mimma yanbaghi an nubayyinahu wa nuwaddihahu, katika mambo ambayo kwamba yatakikanwa tuyabainishe na tuyaweke wazi, wa nuakidahu, na tuyasisitizie, lakum, kwenu nyinyi, raghma maqalati taihin, pamoja na maneno mingi ya upotevu, walmurjifin, na ya wapiga makelele, walhaqidin, na ya watu wenye vifundo katika nafsi zao, walhasidin, pamoja na maneno mingi ya mahasidi, walmukhalifin, pamoja na maneno mingi ya watu wenye kukhitalifiana na sisi. Sema anna min almalumi anna, ni kwamba katika mambo ambayo kwamba yajulikana kwetu sisi, inda almuwafiqina walmukhalifin, kwa watu wenye kutuafiki sisi na watu ambao kwamba wenye kukhitalifiana na sisi, biannana, ni kwamba sisi naqulu alqawla alladhi naqtani'u bihi, tunasema ile kauli ambayo kwamba tumekinai nayo, wala nahabu fi dhalika ahadan illa Allah ta'ala, wala hatumuogopi yeyote katika hilo isipokuwa Mwenyezi Mungu. Yaani katika mambo ambayo kwamba ni lazima tuyaweke wazi ni kwamba katika mambo ambayo kwamba yafahamika kwetu sisi, kwa watu wenye kutuafiki na watu wenye kukhitalifiana na sisi, ni kwamba sisi tunasema kauli ambayo kwamba tulokinai nayo, tunasema kauli ambayo kwamba tunaiona ni sawa. Wala nahabu fi dhalika ahadan, wala hatumuogopi yote katika hilo, illa Allah ta'ala, isipokuwa Mwenyezi Mungu mtukufu. Wala natahasabu awaqiba sad'i bihi, wala hatutaki kujua na wala hatutaki kufahamu matokeo ya kubainisha hiyo kauli, maadama huwa alhaqu alladhi na'taqiduhu, muda kuwa ndiyo haki ambayo kwamba tunaitakidi, wa na'taqidu anna ridha Allahi ta'ala fihi, na tunaitakidi ya kwamba radhi za Mwenyezi Mungu ziko ndani yake. Tuko vizuri sana. Yaani anachosema ni kwamba sisi tukishaona kauli hii ndiyo sawa, tunadhihirisha, hatumuogopi yote, wala hatukai kufikiria wala kuanza kuumiza kichwa, tukisema hivi lakini itakuwaje itakuwaje, la, hatuwazi hilo. Walidhalika naqul, na kwa sababu hiyo tunasema inna intimaana alaqaidiyya walfikriya, hakika kujinasibisha kwetu kwa kiaqida na kwa kifikra, huwa limadrasati ahli sunnati wal jamaa, sisi tunajinasibisha kiaqida na kifikra zetu, yani mitizamo yetu, tunajinasibisha katika madrasa ya ahlu sunnati wal jamaa. Wa aslu takwinina alfikri, na asili ya muundo wetu wa kifikra, Asli ya mjengeo wetu, yani asili ya kujenga fikra zetu, fil madhhabi al-ash'ari sunni, asili ya mjengeo wetu wa fikra unatoka katika madhhab ya Ash'ira ambayo kwamba ni madhhabu ya Kisunni almabniya ala tanzihi, ambayo kwamba yaliyojengewa juu ya kumpokesha Mwenyezi Mungu. Almuntami li hadhihi almadrasa, madhehebu ambayo kwamba yenye kujinasibisha na madrasa hii ya Ash'ari. Kisha akasema, yani huo ndio ukweli ulivyo, ukweli usiopingika ni kwamba sisi tunajinasibisha na madhhabu ya Ahlu Sunnati wal Jamaa, na asli ya muundo wetu wa fikra, mitizamo yetu inatoka katika madhhab ya Ash'ari ambayo kwamba wenye kumpokesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ama maneno ya watu wenye kusema, propaganda za watu wenye kusema, la, hizo sisi hazituhusu. Yani malana wala hum, yani sisi tunaeleza ule uhalisia ulivyo. Sababu ajabu ni kwamba mtu utaeleza mathalan, mimi niko hivi, mimi madhhabi yangu ni haya, fikra zangu ni hizi, kadha wa kadha, alafu anatokea safihi mmoja, huyu sio hivyo, huyu ni hivi. Sheikh, wewe ndio unamjua kuliko anavyojua yeye. Tuko vizuri sana. Mola Subhanahu wa Ta'ala yasema balil insanu ala nafsihi basira, bali binadamu ndo ajitambua zaidi yeye. Sasa siku zote watu wenye akili, mtu anapojieleza kwamba mimi niko hivi na hivi, watu wenye akili wanafuata maelezo yake. Lakini wapumbavu sasa, wapumbavu siku zote huwa wanajifanya wanamjua mtu kuliko yeye anavyojijua. Hakuna upumbavu kama huo. Kwa hivyo watu kama hawa hatuwezi kuwakinaisha kwamba sisi tuko hivi, wala hatuwezi kuchukua muda wetu kujieleza kwao kwamba tuko hivi, tuko hivi. La, hawatoelewa, lakini pia hawako tayari kuelewa. Idhan haya tunaeleza liluqala, kwa watu wenye akili, kwa watu wenye kutaka kujua. Wa khaymatu ahli sunnati wal jamaa, na khema la ahli sunna wal jamaa, hema la ahli sunnati wal jamaa, tajma'u madhahiba, linakusanya madhehebu ghaira muttafiqatin, ambayo kwamba hayawafikiani aqaidiyan, kiaqida. Yani tunapozungumza ahlu sunnah wal jamaa, sio kwamba ni watu wapo katika mrengo mmoja katika kila kitu, la, ni hema kubwa ambalo kwamba la kusanya ulamai wengi ambao kwamba wana ikhtilafati nyingi katika upande wa aqida. Wahumu salafu min alulamai almutaqaddimin, nao ni watangulizi katika wanaozuoni waliotangulia, ala ikhtilafihim, juu ya kutofautiana kwao, qabla al-Ash'ari, na hao tunaozungumzia ni kabla ya Abul Hasan al-Ash'ari ambaye kwamba amekufa mwaka 324, wa qabla al-Maturidi, lakini hao pia ni kabla ya Maturidi, Abu Mansur al-Maturidi ambaye kwamba amekufa mwaka 333, wa kabla Ibn Kullab, na kabla Ibn Kullab pia ambaye kwamba amekufa mwaka 240. Yani tunapozungumza Ahlus Sunnah wal Jamaa ni khema kubwa ambalo kwamba ndani yake kuna ulamai wingi ambao kwamba wana ikhtilafati nyingi, na hatuzungumzi Ahlus Sunna baada ya Abul Hasan al-Ash'ari au baada ya Abu Mansur al-Maturidi au baada ya Ibn Kullab, la, kabla ya hapo, kabla ya hapo. Kama yajma'u musamma, kama unavyokusanya ushaona huu msemo wa Ahlus Sunna aidan vile vile al-Ash'ari Ash'ari, tuko vizuri sana. Kama yajma'u musamma ahli sunnati aidan al-Ash'ari, kama huu msamiati wa Ahlus Sunna vile vile unavyowakusanya Ash'ari. Yani msamiati wa Ahlus Sunna wal Jamaa unawakusanya ulama ambao kwamba walikuwa kwa kabla ya Abul Hasan al-Ash'ari ambaye kwamba amekufa mwaka 324, walioko kabla ya Abu Mansur al-Maturidi, amekufa mwaka 333, na wakusanya ulama ambao kwamba walikuwa kabla ya Ibn Kullab alikufa mwaka 240, ambaye kwamba huyu Ibn Kullab hata al-Imam al-Bukhari rahmatullahi alayhi upande wa aqida alikuwa katika madhhab ya Ibn Kullab. Kwa hivyo nakusanya pia Ashaira ala ikhtilafi madhahibihim al-aqaidiyya, juu ya kutofautiana madhehebu yao ya kiaqida, kwa sababu Ashaira pia hawako katika ala watiratin wahida, hawapo katika mrengo mmoja, ni kinyume na wanavyofikiria jahala na sufaha ambao kwamba sio ulama. Wanafikiri kwamba ukisema Ashaira basi wote wapo katika mrengo mmoja, lakini watu ambao kwamba wenye kufunua vitabu, watu wenye kusoma wanaelewa kwamba Ashaira hapo katika mrengo mmoja. Walmaturidiyata almukhtalifina maahum, lakini pia msamiati huwa Ahlusunnah wal Jamaa unaokusanya maturidia ambao kwamba wanakhtalifiana pia na Ashaira. Wa ahla alhadithi, na pia msamiati wa Ahlusunna unaokusanya ahlul hadithi pia. Wallahiriyata kabni Hazm, na pia msamiati wa Ahlusunnah wal Jamaa unaokusanya pia watu wa madhhabi ya Dhahiria, ambao kwamba watu wa madhhabi ya Daudu Dhahiri tukavirsane kama Ibn Hazm al-Dhahiri. Wakadha al-Hanabila, vile vile msamiati wa Ahlusunna unaokusanya wafuasi wa Ahmad bin Hanbal Hanabila, bima fihim almunazzihina, shona pamoja na waliomo miongoni mwao katika munazzihina, yani watu wenye kumpwekesha Mwenyezi Mungu ambao kwamba akida yao imenyooka, kabni Aqil, kama Ibn Aqil wa Ibn al-Jawzi na al-Imam Abu al-Faraj Abdurrahman Ibn al-Jawzi mwenye Dafu Shubahi Tashbih bi Akufi Tanzih na vitabu vingine. Walmushabbihina, lakini pia yani msamiati wa Ahlusunna wanaokusanya Hanabila bima fihim almunazzihina walmushabbihina, yani pamoja walioko miongoni mwao katika mushabbiha na mujassima. Mujassima ni hawa watu ambao kwamba wenye kuitakidi Mwenyezi Mungu ni mwili, ambao kwamba madhhabu batil kabisa. Kuna madhhabu mapotovu katika Uislamu kama haya. Walhashawiyya, na hashawiyya, hashawiyya ni hawa hawa mujassima, ka Abi Ya'la, kama Abu Ya'la, wa Ibn Batta, Ibn Batta al-Ukbari, wa Ibn Taymiyyah wa adhrabihim, na mfano wao. Unajua kuna kitu lazima tukiweke wazi. Kuna baadhi ya watu wasema la, mushabbiha hawa, mujassima, hashawia hawa, mawahabi hawaingii katika Ahlus Sunna wal Jamaa. Taban ukisema kwamba hawa mujassima wa sasa au mushabbiha wa sasa hawaingii katika Ahlus Sunna wal Jamaa, unajua yani ni taswiri ambayo kwamba si sawa, tasawuri ambayo kwamba si sawa. Kuna baadhi ya ikhwa wanafikiri kwamba huu msamiati wa Ahlus Sunna wal Jamaa yani unafidisha isma. Yani kuna watu wanafikiri kwamba mtu akiwa katika Ahlus Sunna wal Jamaa tayari ni maasum, au mtu akiwa katika Ahlus Sunna wal Jamaa tu min ahli aljanna au min alfirqati najia au kadha wa kadha. La, hizi ni fikra ambazo kwamba potovu, ni fikra ambazo kwamba si za sawa. Kuwa katika Ahlus Sunna wal Jamaa hakukufanyi kuwa wewe ni maasum au hakukufanyi kwamba wewe ndio mtu ulioongoka. La, Ahlus Sunna wal Jamaa ni jamii fulani, ni jamii ya madrasa fulani. Fihi musalihu watalihu, wako miongoni mwao wema na waovu. Ni kama tunavyozungumza jamii ya masahaba, fihi musalihu watalih, wako miongoni mwao wema na waovu. Sasa kwa nini wewe katika Ahlus Sunnah wal Jamaa ulazimisha kwamba ni wema peke yake? La, wako wema na wako waovu. Idhan fikra ya kwamba la, hawa mujassima hawa laisu min ahli sunnah wal jamaa, la, ni fikra ambayo kwamba si sawa. Sah. Na ukisema tuwavue mawahabi wa sasa hivi katika khaima ya Ahlus Sunnah wal Jamaa, basi ni sharti kwamba tuwatoe kina Ibn Taymiyyah katika madhhabu ya Ahlus Sunnah wal Jamaa, tuwatoe kina Ibn Qayyim al-Jawziyya, tuwatoe kina Abu Ya'la, tuwatoe kina Abu Ismail al-Ansari, tuwatoe kina nani ule Ibn Battah al-Ukbari, tuwatoe kina Al-Barbahari, tuwatoe kina Ibn Qudama, Yani hawa majority yote haya katika vinara wao lazima tuwatoe. Kwa sababu gani? Hawa hashawia mujassima wa sasa hivi wao hawajazua kitu, yani wao wanaofuata wale waliotangulia. Kama tukizungumzia mathalan masala ya tajsim, masala ya tashbih, masala ya takfir, masala ya kadha, hawa hawajafanya kitu ukilinganisha na watangulizi wao. Hawa wao wanafuata tu. Sasa unakuta mtu akwambia Ibn Taymiyyah ni katika Ahlus Sunnah wal Jamaa, lakini mawahabi hawa sasa sio katika Ahlus Sunnah wal Jamaa. Inakuwa umeongea kitu gani? Inakuwa hujasema kitu. Hivyo hii ni nukta muhimu. Wa huna, na hapa, la budda an nunabbiha ashabana, lazima tuwazindushe wafuasi wetu, watu wetu, ala ususin muhimmatin indana, juu ya misingi ambayo kwamba ni ya muhimu kabisa kwetu sisi, fi minhajina alaqaidi, katika mwenendo wetu wa kiaqida. Na hapa ndipo nataka talibul ilmi kae makini kabisa, anisikilize kwa makini kabisa. Hapa tunataka tueleze manhaji yetu ya kiaqida na misingi yetu katika upande wa aqida. Hapa ndipo pahali kabisa halu shahidi, kuanzia hapo kuwa makini. Awala, nukta ya kwanza, al-asha'iratu almunazzihuna alladhina na'nihim, tukiwazungumza ashaira wenye kumpwekesha Mwenyezi Mungu kisawasawa, ambao kwamba tunawakusudia sisi, wanahtarimuhum, na ambao kwamba tunawaheshimu, wanujilluhum, tunawatukuza, laisu madhhaban wahida, sio madhhabu moja. Hilo lifahamike kwamba ashaira tunaozungumzia sisi sio madhhabu moja. Fahunaka ikhtilafatun bainahum, kuna tofauti nyingi, ziko tofauti, si moja si mbili baina yao. Wa minhum man lahu akhta'un fadiha, na wako miongoni mwa ashaira ambao kwamba wana makosa mabaya kabisa, la yajuzu an yutaba alaiha, haifai kabisa kufuatwa katika makosa hayo kwa sababu tu yeye ni ashaira. Kal'Abd al-Iji, kama alimamu al-Abd al-Iji ambaye kwamba amekufa mwaka 756 Hijiria, alqaila ambaye kwamba aliosema ya kwamba bi anna kalama Allahi ta'ala, kwamba maneno ya Mwenyezi Mungu hurufun wa aswatun qadima, ni herufi na sauti za tangu. Yani akizungumzia maneno ya Mwenyezi Mungu ni herufi na sauti ambazo kwamba ni kadima. Yani kwa mfano hata hii Qur'ani sitasema ni maneno ya Mwenyezi Mungu, kwa hivyo asema hizi herufi, sauti tunayosoma inayotoka kwenye Qur'ani ni ya tangu. Wa hadha madhhabun munharifun, haya ni madhhabu ambayo kwamba yaloenda chongo, ni madhhabu jongo, maalumu alfasad, ambayo kwamba uharibifu wake na uovu wake unafahamika. Hili la kwanza, na hili amebainisha kwa sababu kuna baadhi ya ikhwa yani anajua kila ashaira, yani ashaira wote wapo katika usawa, au mtu akiwa ni ash'ari basi wewe ni khatun ahmar. La, si hivyo, sababu aweza kuwa ni ash'ari lakini binadamu yusibu wa yukhti. Nukta ya pili wasema falaqaidu, aqida la yajuzu fiha taqlidu, haifai ndani yake taqlid inda ahli alilm, kwa watu wa ilmu, khasatan alulama, khasa kwa wanazuoni. Haifai kufanya taklidi katika masaili ya aqida. Tuko vizuri sana. Taklidi, wallahi sikupenda kurefusha, lakini kuna kitu nukta muhimu sana hapa nisome kuhusu taarifu ya taklidi. Sijawahi kuona taarifu ya taklidi nzuri katika vitabu vyote nilivyovisoma vya aqida kama taarifu ambayo kwamba alaitoa Maulana al-Imam Hasan bin Ali as-Saggaf katika kitabu chake Matnul Aqida wa Tauhid. Yasema wataqlidu madhmumun la yati bi khairin, taqlidi ni kitu chenye kuchukanikana, yani hakileti khairi. Taqlidi ni kufuata mikumbo. Wa huwa, nayo taqlidi, an yusammima al-insanu, ni aendelee binadamu ala adami istimali aqlihi, juu ya kuto kutumia akili yake, wa ala ta'tilihi, na juu ya kuyatulisha, kuiacha kuifanyisha kazi ya akili yake, wa adami tafakur, na kuto kutafakari, wa nadhar, na kuangalia, kufanya bahthi katika vitabu, wa ayattakhidha hadha maslakan, na afanye kwamba haya ndio mapito yake, afanye kwamba huu ndio mwongozo wake.
Kwa hiyo sana wayuqni'a nafsahu, na ikinaisha nafsi yake, biannahu lan yakuna yawman ma shay'an madhkura, kwamba hakuna siku ambapo kwamba atakuwa ni kitu. Yani aikinaisha nafsi yake kwamba yeye hawezi kuwa mwanazuoni, hawezi kuwa lolote, yeye ni mtu wa kufuata mikumbo tu. Au sahiba fahmin wa maarifa, au aikinisha nafsi yake kwamba hakuna siku atakuwa ni mtu mwenye fahamu nzuri na maarifa. Tukawe sana, bal sheikhuhu au imamuhu huwa alfahim, bali awe na mwongozo na msimamo ya kwamba shekhe wake na imamu wake ndio mwenye kufahamu, kama walivyo sufahai wingi sasa hivi, kimwambia kitu hivi na hivi, lakini shekhe wangu hasemi hivyo, wewe na shekhe wangu nani zaidi, wewe na fulani nani zaidi? Tukawe sana. Wa min huna yanshau taassubu, na kutoka hapa sasa ndo yaanza masala ya taassub, masala ya kushadidia misimamo, wa i'tiqadu ismati muqalladihi, na kuitakidi umaasumi yule mtu anayemfuata. Maana shekhe unamletea mtu hoja kwamba lakini shekhe wangu hasemi hivyo, maana yake yule shekhe wako ni maasumi. Wallahi mpaka mwisho wa maneno, lakini ni taarifa ambayo kwamba ni nzuri sana. Mmoja aweza kuja akasema, lakini hata nyinyi pia ni muqalliduna, nyinyi mumfuata labda Imamu Hasan bin Ali Asagaf au mumfuata fulani, nyinyi ni muqalliduna. La, sisi sio muqalliduna. Wacha nikusomee maneno ya Alimamu Al-Attar katika hashia yake ya usuli, yani hashia yake juu ya Jam'ul Jawami, asema wa amma talamidhatu, baada ya ibara ndefu ambazo kwamba alikuwa akizungumzia taklid, mpaka akasema wa amma talamidhatu, ama wanafunzi, fa innahum, hakika yao wao, baada irshadi almashayikh lahum ila aladilla, baada ya mashekhe kuwaongoza na kuwafahamisha dalili ya masail, fahum arifuna la muqalliduna, wao wanakuwa ni wajuzi, sio muqalliduna. Kwa hivyo sisi mathalan wanafunzi wa madrasa ya al-Imam Hasan bin Ali As-Saggaf, utakuta vitabu vyake ni vitabu ambavyo kwamba mudallala, muassala, vyote vina dalili. Kwa hivyo tukizungumza masala haya tunaleta dalili zake, tukizungumza masala haya tunaleta dalili yake. Kwa hivyo kila masala sisi tunazo dalili zake. Kwa hivyo sisi sio muqalliduna, sisi ni urafa kama alivyosema al-Imam al-Attar. Kwa hivyo fanahnu la nuqallidu ma qalahu fulanun wala fulan, sisi hatufuati mkumbo wa yale aliyosema fulani au fulani, wala huwa mansusun alayhi fi kitabi fulanin wa fulani, wala sisi hatufuati yale aliyoelezwa mathala kwa kitabu fulani cha fulani au fulani, fulani anasema hivi, fulani anasema hivi. Qala al-Hafidh Abu Bakr ibn al-Arabi al-Maliki al-Ash'ari fi al-Awasim, amesema al-Imam Abu Bakr ibn al-Arabi. Kuna al-Imam Muhyiddin ibn Arabi al-Imam al-Akbar, na kuna Abu Bakar ibn al-Arabi katika kitabu chake Al-Awasim min al-Qawasim. Hiki ni kitabu kikubwa taban, wengi waweza kuwa wafahamu kile kilichochapishwa na Mawahabi, Al-Awasim min al-Qawasim, ambapo kwamba iko madukani. Kile ni kidiku tu kidogo ambacho kwamba Mawahabi wamechukua mambo ambayo kwamba yanayoendana nao na wakaacha yale masaili ya aqida mwisho ambayo kwamba yanawachapa watu wafikiri ndio kitabu kamili. La, kile ni kidiku tu wamechukua kwa ajili ya kufanya propaganda za kupotosha watu. Taban al-Imam al-Hafidh Abu Bakar ibn al-Arabi huyu ni katika munazihin, watu wenye aqida ya tanzih, lakini lilasafi shadid kana min an-nawasib, alikuwa ni katika watu ambao kwamba munharifuna an ahli al-bait. Kwa hivyo huo ndio mushkili wake mkubwa, na mawahabi wamechukua katika kitabu chake Al-Awasim wal Qawasim yale masaili ambayo kwamba waliokosea Ahlul Bait ndio wakakichukua wakakichapisha, kisha na masaili waliozungumzia aqida hawakuyachapisha wakaacha. Asema Abu Bakar ibn Arabi, idha sami'ta anni ash'ariyun, pindi unaposikia wewe kwamba mimi ni ash'ari, kaifa hakamta bi anni muqallidun lahu fi jamii qawli, vipi umehukumu wewe, kupitia vigezo gani umehukumu kwamba mimi namfuata Abul Hasan Ash'ari au nafuata madhhabu ya Ash'ari juu ya yote anayosema? Wa hal ana illa nadhirun min an-nudhar, na sikuwa mimi isipokuwa ni mtafiti katika watafiti. Adinu bil ikhtiyar, na maabudu Mwenyezi Mungu kwa uchaguzi.
wa mambo ambayo kwamba nayaona na dalili. Wa atasarrafu fil usuli bimuqtadha dalil, na natasarraf, nafanya matumizi katika misingi ya dini kulingana na mapekeo ya nini? Mapelekeo ya dalili. Manake lile suala ambalo kwamba lenye dalili yenye nguvu ndo nalolifuata. Kwa hivyo ukisikia mimi Shafi ni Ash'ari au Shafi'i, umepata kipimo cha wapi ya kwamba sisi tuwafuata yale wanayosema Ash'ari yote? Au unaposema mimi ni mwanafunzi wa fulani, vipi unahukumu kwamba mimi namfuata fulani katika masaili yote? Fa ilmu tauhid, ilmu tauhid lilmutamakkini min an-nadhari fi al-adilla, kwa mtu ambaye kwamba mwenye uwezo wa kutizama dalili, kufanya research na tafiti za kuangalia dalili ya masail. Almumayyiz, mwenye kupambanua, baina ma yasihu minha wa ma la yasihu, yani mtu mwenye upeo wa kuweza kupambanua dalili ambazo kwamba zilizoswihi na dalili ambazo kwamba hazikuswihi. Huwa kama qala sahibu idhaati dujunna, ni kama alivyosema mwenye idhaatu dujunna al-Imam al-Maqari al-Maghribi al-Ash'ari. Imam al-Maqari katika kitabu chake Idhaatu Dujunna asema fa innahu, hakika hiyo elimu ya tauhidi, binurihi, kwa nuru yake, yunqidhu, inaokoa, min dhulmati taqlidin, katika kiza cha taklid. Yani kusoma elimu ya tauhidi kuna muokoa mtu kutokamana na kiza cha kufuata mikumbo, sababu kufuata mkumbo shekhe ni kiza, wala hakuna kiza zaidi ya hicho. Fanafuhu dhamin, kwa sababu manufaa ya taklidi, yani ya kufuata mkumbo, ni maradhi. Yani yale manufaa unayoona katika kufuata mkumbo, ujue ni maradhi matupu, matatizo matupu. Wakam bihi liulamai lmilla na min kutbin bilqasdi mustaqilla, na ni vitabu vingapi ambavyo kwamba vimetungwa na wanazuoni wa mila, yani ya Uislamu, ambavyo kwamba vyenye makusudio mahsusi ya kuhusiana na masala ya tauhidi tu, vitabu vingi sana. Idhan unaweza kuchukua kitabu ambacho kwamba kitabu ilmi mudallal ukasoma na ukaepukana na tatizo hili la taklidi. Waqala Suyuti fi nadhmi jam'i aljawami, na Imamu Suyuti amesema katika nadhmi yake juu ya kitabu Jamu aljawami cha usul, asemaje alimamu Suyuti? Asema yamtani'u taqlidu fil aqaidi, kunazuiwa kufuata mkumbo katika masaili ya aqida, lilfakhri, kwa alimam Fakhru Razi wa alustadh na alustadh alimam alisfaraini, thumma al-Amidi, kisha kwa alimam al-Amidi. Yani alimam Fakhru Razi, al-Isfaraini, al-Amidi, hawote hawakubali masala ya kufuata mkumbo katika masala ya aqida. Hii ni nukta ya pili ambayo kwamba ni muhimu sana, kwa sababu wenyewe wanasema hata kwenye Jawharatu Tauhidi pia, mwenye Jawharatu Tauhidi alimamu Ibrahimu Laqani, kuna ubiti wake ule ambao kwamba yosema idh kullu man qallada fi tauhidi imanuhu lam yakhlu min tardidi. Tuko vizuri sana. Maana yake huu ni ubeti ambao kwamba akataza kufuata mikumbo. Na alimamu al-Attari pia katika hashia asema fa innahu la farqa baina dabbatin tuqadu wa muqallidin yanqadu, hakuna tofauti baina ya mnyama mwenye kupelekwa na muqallidi ambao kwamba afuata mkumbo wa yale wanayosema mashekhe zake. Hii ni nukta ya pili, lazima ifahamike. Nukta ya tatu, nahnu maa dalili, sisi twashikamana na dalili. Sisi ni watu wa dalili, sisi ni wana wa dalili. Haithu madara, popote inapozunguka dalili tunazunguka nayo. Falasna maa fulani, sisi hatuko pamoja na kauli ya fulani au fulani au pamoja na kauli ya fulani au dhidda fulani, sisi hatuko kinyume na fulani au fulani. Tuko sana asalatan bitaqlidi al-ama, kwa kufuata msingi wa kufuata kama kipofu. La, yani sisi hatupo dhidi ya fulani wala sisi hatuko na fulani, yani hatuko dhidi ya fulani kwa sababu ya kufuata mikumbo ya fulani asiyowafikiana naye, wala hatumfuati fulani kwa sababu fulani ni mwenzetu, yupo katika mirengo yetu, kama kipofu anavyomfuata yule mwenye kumuongoza. La, bisababi jalalati fulani, ati kwa sababu tu ya utukufu wa fulani, Wa adhamati fulani, na utukufu wa fulani, wa manzilati fulani, na cheo cha fulani. Asema la, sisi mwongozo wetu hatuangalii kwamba kauli hii amesema nani, hii kauli amesema fulani, bwana wewe na fulani nani zaidi? Ushaanza kuwa khalifu maimamu wako, ushaanza kuwa khalifu mashekhe zako. Asema la, sisi hatuko hivyo. Kwa sababu gani? Imam Ali asema alhaqu la yu'rafu biaqdari rijal, haki haijulikani kwa vyeo vya watu, kwamba fulani ni kiongozi mkubwa, fulani ni imamu mkubwa. La, i'rif alhaqa ta'rif ahla, ijue haki utatambua watu wa haki. Wa'rif albatila ta'rif ahla, na itambue batil utajua watu wa batil. Haki haifahamiki kwa sababu ya ukubwa na cheo cha fulani, wala haki haifahamiki kwa sababu labda watu fulani ni wingi na hawa ni wachache. La, Imam Ali pia asema la tastawhishu tariqa alhaqi liqillati saliki, msijisikie upweke wa kupita katika njia ya haki kwa sababu ya uchache wa watu wenye kuipita ile njia. Msijisikie upweke kabisa, kwa sababu pia hata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Al-Qur'an Al-Karim yosema wa in tuti' akthara man fil ardi yudhilluka an sabilillah, ukiwatii watu wengi walioko ardhini watakupoteza katika njia ya Mwenyezi Mungu. Kama qala alqailu al-ibadhi jazahu Allahu khairan, kama alivyosema msemaji wa Kibadhi, Mwenyezi Mungu amlipe khairi, asema fa innani aqfu dalila fa'alama, hakika yangu mimi nafuata dalili, tambua hilo. Lam a'tamid ala maqali alulama, sitegemei maneno ya wanazuoni kwamba fulani amesema hivi, fulani amesema hivi. La, nasema suala hili ni hivi kwa sababu dalili yasema hivi. Lam a'tamid ala maqali alulama, sitegemei maneno ya wanazuoni. Falulama ustakhlasu mastakhlasu, kwa sababu wanazuoni wamefupisha yale walioyafupisha mina dalili, kutokamana na dalili, wa alaihi awalu, na juu yake wametegemea. Yani wanazuoni wamesoma wakapekua, tukavyo sana, wakafupisha masaili, wakaona haya ni hivi, haya ni hivi, kisha wakategemea haya ambayo kwamba walio yasoma na kuyatafiti. Fahum rijalun, wao ni waume, wasiwahum rajulun, lakini asiyekuwa wao pia ni mume. Yani wao ni rijal kwa maana ni ulama, wasiwahum rajul, lakini pia asiyekuwa wao pia ni mwanazuoni, kwa sababu ilmu shekh sio mahsuru kwa fulani peke yake. Ilmu ni hiba, ilmu mara nyingine inakuwa ni zawadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu, anampa mtakaye. Tuko sana. Na ni mangapi ambayo kwamba wa mwanzo hawakuyajua, wa mwisho wamefanya nini? Wamefahamu. Wala si ajabu shekh. Walhaqu mimman jaa qat'an yuqbalu, na haki kwa yeyote yule ambayo kwamba itakuja kutoka kwake inakubalika. Thumma fala yuathiru alaina au indana, haiathiri chochote kwetu sisi qawlu man nasabana lighairi almadhhab alladhi bayyana intisabana lahu, kauli ya mtu mwenye kutunasibisha kwa madhhabu mengine ambayo kwamba kinyume na haya tuliyobainisha. Fala yuathiru alaina au indana, haiathiri chochote kwetu sisi qawlu man nasabana, kauli ya mtu ambaye kwamba alotunasibisha lighairi almadhhabi alladhi bayyana intisabana lahu, kwa madhhabu mengine kinyume na haya ambayo kwamba tuliyobainisha. Sisi tumebainisha upande wa aqida, tutegemea madhhabu ya Ashaira katika madrasa ya Ahlu Sunnah wal Jamaa, na upande wa fiqh Shafi'ia. Wama alaina biman yarmina bituhami almukhtalifa, na tuna nini sisi, inatuhusu nini sisi, yanatuhusu nini sisi matuhuma tukavyo sana ya watu ambao kwamba wanaotutuhumu na tuhuma tofauti tofauti. Fayaqul, mara yosema mu'taziliyun, huyu amekuwa ni mu'tazila, huyu ni mu'tazila, au shi'iyun, huyu ni mshia, au ibadhiyun, huyu ni muibadhi, au khalid, au huyu amechanganya shon, ana uibadhi kidogo na ushia kidogo, ana mu'tazila kidogo, ana yatuhusu nini maneno ya watu kama hawa? Yatudhuru nini maneno yao hawa? Fa innani lastu kadhalika, mimi siko hivyo kabisa.
Ma anna alfiraqa almadhkurata, pamoja na kuwa haya makundi ambayo kwamba tulioyataja, Mu'tazila, Shia, Ibadhia wa ghairaha, na makundi mengine, min alfiraqi almuhtarama, ni katika makundi ambayo kwamba yaheshimika, tuheshimu yote, madhhabu yote, Mu'tazila ala rasi wal ain, Ibadhia ala rasi wal ain, Shia ala rasi wal ain, madhahib yote haya tuliyotaja muhtarama. Laysat subbatan, si matukano, yani mtu kuwa Shia au Ibadhi au Mu'tazila si matukano, wala aran, wala si aibu, bal hiya min jumlati madhahibi ahli alhaqi almaqbula, bal hayo madhehebu tuliyoyataja ni katika jumla ya madhehebu ya watu wa haki yenye kubalika, almuhtarama, tena yenye kuheshimika. Tuko vizuri sana. Kwa hivyo sisi tubainisha tupo katika madhhabu fulani. Tukisema hatupo kwenye madhhabu fulani haimaanishi kwamba ni madhhabu maovu, la. Sisi hatuna siasa zile za Kimarekani ya kwamba in lam takun ma'i fa anta dhiddi, kwamba kama hujakuwa pamoja na mimi wewe uko kinyume na mimi. La, mtu aweza kuwa hayuko pamoja na wewe lakini hayuko kinyume na wewe kulingana na fikra zake na mitizamo yake. Walakinna taassuba yu'mi wa yusimu, lakini taasub, ushadidivu wa kushika misimamo, yu'mi, unatia upofu, wa yusimu, na unatia uduko, uziwi. Wa hadhihi tuham, na hizi tuhuma ambazo kama tumezieleza wanaozitutuhumu watu, qalatha fi'atani minan nas, watu waliozitaja tuhuma hizi au waliotutuhumu na tuhuma hizi ni makundi mawili katika watu. Alfi'atul ula, kundi la kwanza ambalo kwamba mara nyingi linatutuhumu, almutamaslifuna alwahabiyun, ni hao ambao kwamba wajifanyao masalafi hao mawahabi, alladhina yarmuna mukhalifihim bilbatil, ambao kwamba kazi yao ni kuwasingizia watu ambao kwamba wenye kukhtalifiana na wao kwa batil, wa bima hum bariuna minhu, na kuwasingizia watu mambo ambao kwamba wako mbali nayo, biqaulihim, kwa kusema kwao, kadhab, huyu ni mrongo. Mara utasikia ukisema kitu haka na umetoa dalili, mtu hasikilizi kabisa zile dalili. Maana unajua shekhe, taasub na ushabiki wa madhehebu shekhe, unatoa akili kabisa, unamtoa mtu katika ufahamu. Shekhe, mtu umetoa aya, hadithi ambazo kama zatilia mkazo msimamo uliotaja, tutolee upumbavu wako, tutolee ujinga wako. Shekhe, hizi ni aya, ni hadithi hizi, huu ni ujinga, lakini ni taasub. Tasikia mrongo huyo, mudallis huyo, ni mtu wa propaganda huyo, sahibu fitna huyo, achaneni naye, msimsikilize, ni mtu wa fitna. Rafidhi huyu ni rafidhi, shiiyun khabith huyu ni shia khabithi huyo, jahmiyun huyu ni jahmi, mu'tazili ila akhiri, mpaka mwisho hizo tuhuma. Subhanallah. Sallu ala alhabib. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin. Sasa watu kama hao hatuwezi kushughulika mathalan kuwakinaisha kwamba sisi tuko hivi, la, wao waacha wabaki na maneno yao na sisi tuendelee na mambo yetu. Waarabu wanasema da'il qafilata tasiru wal kilabu tambah. Wal fi'atu thaniya, na kipote cha pili, kundi la pili ambalo kwamba wamekuwa wakitutuhumu, alhasada, ni watu wenye hasad. Tuko sana. Alkaidun, watu wenye vitimbi. Almutaassibun, watu ambao kwamba wana taasub ya ajabu. Almughasha ala uqulihim, watu ambao kwamba akili zao zimefinikwa, hazioni, hazitii akili. Minal muqallidin, katika watu wenye kufuata mikumbo. Min ashabina almutamadhhibin, katika watu wetu ambao kwamba wenye kufuata madhhab ya Shafi, Ashaira. Alladhina ya'tabiruna anfusahum min al-asha'irati au al-maturidiyya, ambao kwamba wazingatia nafsi zao ni katika Ashaira au Maturidia au Sufia, au ambao kwamba wajizingatia ni katika masufi. Alladhina wajadu qawla salafiyya, ambao kwamba wamepata kauli ya salafia alwahabia, ambao kwamba wameikuta ile kauli ya masalafi mawahabi ambao kwamba Wenye kututuhumu, yuwafiqu ahwaahum, inawafikiana na hawa zao, matamanio yao, fi hadhihi tuham, katika tuhuma hizi. Yani walipokuta tuhuma wanazotutuhumu nazo masalafi mawahabi zinaendana na hawa zao, wakaona bora wafikiane nao. Wayashfi ghalilahum, na wakaona kwamba ile kauli ya mawahabi katika kututuhumu sisi inapoza ile kiu yao. Hasadan min indi anfusihim, lakini hayo ni kwa sababu ya hasadi tu katika nafsi zao. Utasikia watu weka vikao vya kuwatukana watu na kuwasingizia na kuwatuhumu tuko sana. Mara nyingi utakuta watu wamekaa katika meza moja, mawahabi na watu ambao kwamba wajiitao masufi na matwarika, na wengine wadhaniwa kabisa ni katika viongozi, wameketi meza moja, sisi tuungane bwana, kwa sababu ya kupingana na watu fulani. Walam yudriku, lakini hawakufahamu maskini ya Mungu, ma naqumu bihi, yale ambayo kwamba tunayafanya, min khidmatin limadhhabi ahli sunna, kutokamana kuyatumikia madhhabu ya ahli sunna almunazihin, wenye kumpokesha Mwenyezi Mungu sawasawa, wa difa'in anhu, na kuyatetea. Hawajafahamu. Na mtu mwenye chuki, mwenye hasad na wewe ambaye kwamba hakupendi, anakuchukia, siku zote hawezi kuona mazuri yako. Hata ufanye mazuri gani hawezi kuyaona. Kwa hivyo kitu ambacho kwamba yatakikana ukifanye, waendelea tu kufanya kazi, Mwenyezi Mungu anaona na waumini wanaona. Lakini hawa hatujieleze vipi, hawezi kuyaona wala hawezi kuyafahamu wala hawezi kuyasikia. Kwa hivyo unajisumbua tu, endelea na kazi. Nukta ya nne ambayo kwamba tunapenda kuibainisha, taban nadhani tuishie hapa katika kikao chetu cha leo, kwa sababu tumekusudia biidhnillahi taala tufanye vikao vya kueleza manhaji yetu hii, yani zaidi ya kikao kimoja, na sipendi kurefusha sana hivi vikao kulingana na dhurufi za watu. Yule mwenye Jauharatu Tauhidi mwisho mwisho kule yosema katika kuzungumzia yani hima za watu sasa hivi katika kusoma na kusikiliza durusi na kufuatilia ilmu na nini, akatoa ule ubeti wake ambao kwamba ni maarufu kabisa, ambao kwamba unasema lakin min at-tatwili kallati al-himam fasara fihi al-ikhtisaru multazam. Lakini min at-tatwili, lakini kutokamana kule kurefusha sana, kallati al-himam, zimechoka zile hima za watu. Kallati al-himam, zimechoka hima za watu. Fasara fihi al-ikhtisaru multazam, ikawa katika ndani ya kuandika au kusomesha kule kufupisha sasa imekuwa ni lazima. Na yule mwingine akiwazungumzia watu wenye hima, mmoja katika ulama asema waqad kunna na'udduhum qalila, zamani tulikuwa tukiwahesabu kwamba watu wenye hima ni watu wachache sana. Faqad saru aqalla min alqalil, lakini sasa wamekuwa ni wachache kuliko wachache. Sasa huyo ni mshairi ambaye kwamba amesema maneno haya kitambo, lakani miaka na miaka, alosema lakini min at-tatwili kallatil himam fasara fihi al-ikhtisaru multazam. Huyo alosema waqad kunna na'udduhum qalila faqad saru aqalla min al-qalili miaka. Je, hivi sasa idhan tuishie hapa ili tukutane tena katika kikao kinachofuatia tukiendelea kusherehesha manhaji yetu na yale mambo ambayo kwamba tunayolingania, hasa ikhwanu na waweza kufahamu na waweza kuelewa na kudiriki yale malengo na makusudio ambayo kwamba tunayolingania. Katika kikao kinachofuatia tutakuja kuzungumzia malengo, makusudio ya message yetu na risala yetu. Wallahu yaqulu alhaqa wa huwa yahdi sabil. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.